Ombe lingine. Wangapi wanafurahi kumwomba Mungu? I want to tell you, kwenye siku za mwisho za namna hii, you have to pray very aggressive. Acha kuangalia mambo ya jua. Acha kuangalia sijui nani atanionaje, nani ataniona. Hakuna anayekuona vyovyote, huna hela. Kwa mtu akuone na nini? Unanielewa ninachoongea? Sometimes kuna mtu anakuwa anaangalia pembeni kama watu wananiangalia wananishangaa. Au watu wananishangaa bado. Nani akushangaa? Una nini cha kushangaza? Umekaa kwenye machuma hapa, nani atakushangaa? Atashangaa machuma. Wangapi wananielewa ninachoongea? Pray aggressively.
Amen.
Bwana, ninapoingia mwaka 2025, nataka chochote kilichokufa ndani yangu kiamke. Hayo ndo maombi. Usikae unashangaa. Sometimes uwe umechoka na hali ulionayo. Sometimes kuna vitu mimi nachokaga kuwa navyo. Nikiangalia hali, nasema God, I'm tired with this. I'm tired with this. I'm tired with this. I don't care mazingira yakoje. I'm tired with this. I'm tired with this. I don't care watu wananionaje. Jesus, Jesus, I'm tired with this. Kuna watu mmetoka kwenye familia za kawaida, lakini kiburi tu kimekuja, niombe mimi na nini? Niombe. Nikiomba watu waanze kuniangalia, niombe. Niombe. Ukiangalia maisha uliotoka kwenu hayaeleweki. Omba wewe, acha ujinga. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa kwenu ambaye anaweza kukushika mkono. Omba. Ndoa za kwenu wanaolewaga ovyo ovyo, wanaachana ovyo ovyo, na wewe ni mmoja wapo ambaye unaweza ukaangukia huko huko. Omba Mungu, mimi sitaki kuangukia kwenye ndoa za namna ile. Mungu, ninapoingia mwaka mpya, sitaki ni feli nilipofeli, sitaki nikwame nilipokwama. Bwana nisaidie. Ramakota. Sometimes kuna maombi unaomba uko kama peke yako wewe na Mungu. You don't need people. Ile maiti ilikuwa ni yeye na Yesu. Yesu aligusa jeneza, hakugusa mtu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni wewe uliyekufa rohoni, ni wewe uliye biashara yako iliyokufa, ni wewe. Sasa kama imekufa, acha kushangaa wengine. Unajua kiwa naomba hivi, watu watanionaje? Okay, let us go and pray again. Sema amen.
Amen.
Kutoka 11 mstari wa kwanza. Kutoka 11 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Sema last Sunday, last solution. Paza sauti yako kwa nguvu. Sema last Sunday, last solution.
Last Sunday, last solution.
Once you are coming out from this place, make sure that you have solution. Omba to the level usikie kabisa kwamba ndani yako kuna majibu yanaenda kupatikana. Do you understand what I'm saying? Omba mpaka usikie ya kwamba huku ndani kuna majibu yanaenda kufanya nini? Yanaenda kupatikana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? I want you to pray aggressively. I want you to pray aggressively. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado. Kwenye umaskini ulionao, Mungu anasema liko pigo moja bado. Bwana akamwambia liko pigo moja bado. Kwenye hali ya kukwama ulionayo, Mungu analo pigo kwa ajili ya hiyo hali ya kukwama. Haujanielewa bado? Nasema Mungu analo pigo la kuhakikisha hiyo hali inakufa kabisa. Hey, maandiko yanasemaje? Mungu akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko, mtoke kwenye umaskini. Atawapa ruhusa. Sometimes shetani anasema hapa utoki. Yaani Mungu anatokea anamwambia Musa, sikiliza, najua umepiga ya kwanza hakuna kitu, cha pili hakuna kitu, cha tatu hakuna, siku hizi siku zote umepiga hakuna kitu. I have last solution. Sometimes we contend when we know we have last option, last solution, last conclusion. Sometimes unapoanza kupambana ukiwa unajua hii ndio njia pekee, hakuna mbadala, you fight there. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes tunapambana kwa sababu tunajua kama Mungu tukivuka mwaka 2024 pasipo hii solution, Mungu hatutakuwa na ushuhuda. Sometimes ushuhuda wako umefungwa kwenye last solution, umefungwa kwenye jawabu la mwisho. Nasema solution yako inapatikana leo.
Amen.
Nasema tunapoomba asubuhi ya leo tukiwa tunapigwa na jua, na hili jua litatusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Aya, nasema hili jua litatusaidia kutoka jasho tu, litatusaidia kupata last solution.
Amen.
Aha.
Nisikilize, wakati wa vita Samuel ali-invoke radi. Radi ilimsaidia Samuel kupigana vita. Mungu anaweza akatumia jua kukusaidia kupigana vita. God can use anything. Do you know what? Kuna watu wengine wanaangalia vitu, inawezekana, inawezekana. Nakwambia inawezekana. Mungu alitumia jua kumsaidia Yoshua kupigana vita. Mungu, Yoshua anamwambia, akaomba Mungu akasema ili jua lisimame mpaka ngoma ishe. Ngoma ilipiganwa katikati ya jua, jasho zinatoka. Nasema ngoma ya leo tunapigana kwenye jua mpaka jawabu linatokea.
Amen.
Jawabu la maisha yako linatokea.
Amen.
Jawabu la familia yako linatokea.
Amen.
Jawabu la huduma yako linatokea.
Amen.
Jawabu la kazi yako linatokea.
Amen.
Jawabu la maisha yako linatokea.
Amen.
Sometimes nisikilize, maisha yako hayajafungwa kwenye kisomo chako. Kuna network fulani tu ukipambana rohoni, Mungu anakupa network, anakupa connection. Sometimes kuanza sana, unajua nimesoma kwa hiyo nitapata hela, nitapata kazi. Watu wangapi wamesoma hawana kazi na hawana hela? Contend for the last solution. Kuna mtu mwingine anasema unajua mimi ndafahamika nikimaliza chuo, nikishapata kazi ndo nitaanza kufanya. Hamna. Kuna watu wengine Mungu anaanza kuwatambulisha very early huko mliko. Mwingine ukiwa chuoni, mwingine ukiwa kwenye biashara, mwingine ukiwa kwenye kazi. God will introduce you. Now, what do you need now? You need to fight the battle. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Yoshua, akamwambia Musa, bado kuna pigo moja, na hili pigo litakaloleta juu yao, juu ya Farao na juu ya Misri, ni pigo ambalo Misri yote haitastahimili, Farao hatastahimili. Maandiko yanasema hivi, anamaliza anasema atawapa baadaye, atawapa ninyi ruhusa. Leo unapokea ruhusa ya kuingia kwenye maisha ya ukuu.
Amen.
I don't know kama naitikia sawa, usipoitikia sawa, mimi najua mimi ndo nayejihubiria. Nasema hivi, baada ya maombi haya na pigo la mwisho kushuka, nasema hivi, utaingia kwenye next level ya maisha yako.
Amen.
Utaingia kwenye next level ya huduma yako.
Amen.
Utaingia kwenye next level ya maisha yako.
Amen.
Bwana atakupeleka next level.
Amen.
Bwana ataachilia ruhusa.
Amen.
Adui ataachilia ruhusa.
Amen.
Kuna wakuu wa anga wa maeneo, kuna wakuu wa anga wakuu wa makabila ambao wanasema kabila letu hautakiwi kutoboa kufika level hii. Sometimes angalia kabila lako, hakuna mtu yoyote wa maana aliyetokea, na wewe uko kwenye hilo kabila. Maandiko yanasema Bwana atalishusha pigo moja mpaka hao wakuu wa giza wa kabila lenu, hao wachawi wa kabila lenu watakupa ruhusa ya kwenda. Watasema sisi hatukujui, hebu ondoka haraka, hebu ondoka. Yesu alipoingia kwenye mipaka ya Kapernaum, wale watu baada ya kumfungua yule mtu ambaye alikuwa na pepo jeshi, maandiko yanasema wakaja wale watu ambao walikuwa wanafuga, wakasema ondoka kwetu, ondoka kwenye mipaka yetu. Kuna level ukishapigana vita, adui zako watasema come on, ondoka kwetu, hatukujui, kwenye kabila letu hatukujui.
Amen.
Sometimes kuna watu mnahitaji kukataliwa ili mfanikiwe, kwa sababu mkiendelea kukubaliwa kwenye ukoo wenu mtabaki maisha ya kawaida. That's why wote mpo sawa, baba, mama, mjomba, shangazi, wote mpo sawa. Sometimes kuna mtu anatakiwa atokee ambaye atakuwa amelibeba pigo la mwisho la familia. Shetani uliyekalia familia yangu. Kuna aina ya magonjwa yamekalia familia yako, the whole family wanaumwaga pressure, wanaumwaga kisukari. Na in fact hata wewe usipokuwa makini utaumwa kisukari. Kuna mwingine ni kijana mdogo tu unaanza kuumwa miguu. Sasa nini? Unajua miguu inanisumbua sana. Miguu inakusumbua, una miaka mingapi? Ana miaka 20. Miguu inakusumbuaje kijana una miaka 20? Bado hujatembea nchi za watu, miguu inaanza kukusumbua. Hiyo ni ishara mbaya. Nasema bado liko pigo moja. Nasema liko pigo moja.
Amen.
Nasema shetani atakuachia leo.
Amen.
Shetani atakuachia leo.
Amen.
Ataiachia familia yako.
Amen.
Ataachia ndugu zako.
Amen.
Ataachia jamaa zako.
Amen.
Ataachia jamaa zako.
Amen.
Ataachia wadogo zako.
Amen.
Ataachia dada zako.
Amen.
Ataachia biashara yako.
Amen.
Ataachia ndoa yako.
Amen.
Ataachia kilicho chako.
Amen.
Hey! Maandiko yanasema huyu Farao atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Angalia anavyosema. Farao sio kwamba anasema ondokeni. Come on, njoo Israeli. Geukia kule. Maandiko yanasema sogea, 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 sogea. Maandiko yanasema Farao atafanyaje? Atawafukuza. Atawafukuzaje? Kabisa kabisa. Sio tu kwamba atawafukuza. Maandiko yanasema atawafukuza Toka, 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 toka. Atawafukuza kabisa. Come on. Nasema siku ya leo shetani atakufukuza kwenye umaskini.
Amen.
Hayakabaradabaya. Nasema shetani atakufukuza kwenye umaskini.
Amen.
Hatakufukuza kawaida. Maandiko yanasema atakufukuza kabisa kabisa. Ilifika level shetani, Farao mwenyewe alikuwa amechoka. He was tired. Today we are going to tire the devil.
Amen.
Today we are going to tire the devil.
Amen.
Tunaenda kumchosha shetani leo. You don't understand me. Shetani ambaye alikuwa amekamata ukoo wenu, tunaenda kumchosha.
Amen.
Tunaenda kumchosha.
Amen.
Aliyekuwa amekamata ndugu zako, tunaenda kumchosha.
Amen.
Pasha namna hii, mwambie shetani, naenda kukuchosha leo.
Shetani nakuchosha.
Naenda kukuchosha leo.
Naenda kukuchosha leo.
Utaachia ndoa yangu.
Utaachia ndoa yangu.
Utaachia biashara yangu.
Utaachia biashara yangu.
Utaachia miradi yangu.
Utaachia miradi yangu.
Utaachia maisha yangu.
Utaachia maisha yangu.
Umaskini.
Umaskini.
Utaniacha kabisa.
Utaniacha kabisa.
Utaniacha kabisa.
Utaniacha kabisa.
Sema Baba.
Baba.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Chochote ambacho kimekamata maisha yangu.
Chochote ambacho Kimekamata maisha yangu.
Naachilia.
Ninaachilia.
Pigo la mwisho.
Pigo la mwisho.
Naachilia.
Naachilia.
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 Pigo la mwisho.
Pigo la mwisho.
Iliyokamata.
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 Familia yangu.
Familia yangu.
Shetani aliyekamata.
Shetani aliyekamata.
Familia yangu.
Familia yangu.
Aliyekamata.
Aliyekamata.
Biashara yangu.
Biashara yangu.
Aliyekamata.
Aliyekamata.
Hatima yangu.
Hatima yangu.
Leo. Naachilia.
Achilia.
Pigo la mwisho.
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 Shetani.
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 Achia.
Achia.
Familia yangu.
Familia yangu.
Achia.
Achia.
Dada zangu.
Dada zangu.
Achia.
Achia.
Kaka zangu.
Kaka zangu.
Achia.
Achia.
Ndugu zangu.
Ndugu zangu.
Achia.
Achia.
Jamaa zangu.
Jamaa zangu.
Pigo la mwisho.
Pigo la mwisho.
La moto.
La moto.
Linashuka.
Linashuka.
Pigo la mwisho.
Pigo la moto.
La moto.
La moto.
Linashuka.
Linashuka.
Kwenye kambi za wachawi.
Kwenye kambi za wachawi.
Waliokamata.
Waliokamata.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Pigo la mwisho.
Pigo la mwisho.
Linaachiwa.
Linaachiwa.
Right now.
Right now.
Right now.
Right now.
Pigo la moto.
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 Shakaba.
Varagada.
Fire prayer.
Shakadada.
Fire prayer.
Rekata.
Fire prayer.
Shaka.
Fire prayer.
Ikanama.
Fire prayer.
Rakatana.
Fire prayer.
Ebrakata.
Fire prayer.
Yakatanaba. Rapashakata. Italagate.
Shabadai.
Rakatalagada.
Reke.
Yakatalabada. Esakatalabaria. Rapakayagata. Rapashakata.
Pigo la mwisho.
Rekatalaba.
Hey.
Ebrakalagata.
Shaba, shaba.
Rakasakabadia. Rekatalabasakaba. Rapasakabanakata. Leo naachilia pigo la mwisho kwenye kambi ya adui zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatalaba. Rakatai. Rakatada. Rakasata. Rakata. Rakatalaba. Rapakayada. Reprakataba. Rapakayada. Raskabragaba. Ebrakatadia. Reskobradabo. Ashakatada. Ebrakayada. Rakatadaba. Rakasada. Rabakayaba. Rabakada. Rakatalaba. Rakashata. Yakatalabata. Aribakashakata. Ninasema leo, ewe adui yangu, ewe umasikini, ewe roho za nyumbani kwetu, utanifukuza kabisa kabisa, utanifukuza kabisa kabisa, utanifukuza kabisa kabisa. Lekatanaba, rekatalagada, rekasakaba, rakatanaba, rakatada, igo, igagaga, regeda, ayagada, rakatana, rabasaka, repakayada, rapakayada, rapasakaba, rapakayada, rapakayada, rapasaka. Hali ya umasikini, hali ya kukataliwa, hali ya ufukara, hali ya shida, ninasema leo hautanifukuza kabisa kabisa. Ragadagada, regadageboda, rakatada, ayagadabada, arabakanama, rabaskobe, irakataya, arabakataba, rebekaregeda, regadagagada, arabashanama, repakayada, atakabala, erabakata, asakaba, erapakada, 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 erapakada. You cannot contain me anymore. Hautanishikilia, hautanishikilia, hautanikamata. Leo unanifukuza kabisa kabisa. Rakatayaga, repakanamo, rakatana, rapakasaka, rapakayaba. Ewe magonjwa uliyekamata babu zangu, uliyekamata baba zangu, ninasema leo Nasema leo ni mwisho, unaniachia kabisa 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 kabisa. Yakaba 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 rakatawa rakataba asakatadada rekatadabakata esakakadakata rekataliatando rekatakatakata asakabaradia rapakarabate asa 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 rekatanama repakayagada rapasaka yakarabatona repakayabata akila madhabahu za giza zilizokamata madhabahu za ukoo zilizokamata ndugu zangu zilizokamata jamaa zangu leo amnaniachia edadaka edadakadaka esakadada erakatakapa erekatayadada arekatada arakatadia arapasaka arapakanama erepakayada erekatanama erepakayadabo arapayadabora arapakayada. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo arapakayada aragadababa arakatadaba. Ninaachilia mapigo la mwisho, ninaachilia mapigo la mwisho akadabako arapakayada arakatadaba by fire, by fire, by fire. Arapakayada Rapakaya Arakatana Repakana Repakata Arakatana Aragada Aragadabato Arabakayada Asakatade Rakatakata Arakatai Arakatai Arakatanabo Arapakadia Ereskoma Erapakado Erepakado Erepakado Arakata Rakatakata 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 Rakatakata
Shabadabos.
Rapakataba, Asakatadaba, Rakatakabo, Rakai, Rakatadaba, Rakatadaba, Arapakayada, Arapakatakada, Rakatagadabo, Rakatagada, Rakashakada, Rapakayagata, Arapakadaboy, Rapakadaboy, Alakanabado, Rapakayata, Rapakalado, Arapasakama, Yakatanabadia, Arapasakamanda, Arapakayabata, Aleo ni leo, Arapakatama, Today, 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 Arapakayada, Arakabalagada, Arakagalagada, Arakakalaboi, Arapakadabada, Arapakayada, Aragadagada, Aragadagada, Arapakayada, Aragadagada, Arapaya, Arakatada, Arakayaga, Asakada, Arakadababa, Arakatada, Arakatada, Arapai, Asakatai, Arakadaba, Arapada, Arakasadi, Yaka, Yaka, Yakado, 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 Arakata, Sakadada, Arakatadaba, Arapakada, Arapaka, Arakadada, Arakatadada, Arakadada, Arakatadabada, Arabasaka, Arapakayada, You not contain me, you not contain me, Arapakata.
Aleo pigo la mwisho, aleo pigo la mwisho, amnasia akarabatona arapakayama amtaka amtanishikilia arapakalabato arapakalabato arapakayadaba arapakayagade arapakarato aragatano arakatalabo aragatalaga aragadagaragada arapakayagata ebrakatalabaria arabasakamane ebrakatalagatala shakadana ebrakatalagatokabada rakapalakata. Nasema leo mtaniachia, ana mtanifukuza kutoka kwenu kabisa, au masikini. Nasema leo utanifukuza, au magonjwa leo utanifukuza, na kukataliwa leo utanifukuza. Ya karabata rakatalabaka arakatalabaka arakasakata arakatalabaka arapakatalado elakanana ragadagaragada ragadagaragada rakatalagatalaba aragasakabaladi arabakatalaba arakatalabakata arabakayagata arakatakabrakata arakatakabalato arakabalakata arakatalaba. Ayagadagaragata, aragadagaragada, arapado, aradada, aradada, aradadagaragada, aragadagaragada, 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 asakatalaba, arabakatakata, aragadagaragata, arabasaka, ayakata, arakataka, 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 ata, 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 arakatakabaraga, arakatakabaragadakaba, arakabaragata arapaka,
Shababare.
Aya, Arakatalagaba, Ayakabalata, Arabakaradaka, Arabakanto Bene, Ranosata, Arabakaradada.
Rakabara. Shabara. Rabara. Shabara. Rabara. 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 Rabara.
Shadadadadadadadada, Ragatakayagata, Rabakarabata, Rabakaraba, Yadadadaba, Rapatokalaba, Rabakaradako, Radakanta, Ebrakatana, Rabakatara, Rabakatama, Rabba, Rada, Salama, Rakatalana, Rabrakarata, Yakataragata, Rakatakarakata, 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 Rakataragada, Shakatarabaka, Ebrakatalegade, Eskorakata, Rapakatalagade, Sokotele, Ratakasakata, Rakatayagatalapa, Rakatayagатalaga, Ragadagaragadagaragada, Ragadagaragadagaragada, Etarabasoni, Ebrakatalabata, Rapakayagatalaba, Rakabalataka, Rapakatarabakalabata, Ragatabragataragatalabaka, Ragabasakatala Brakada, Ragatalabasha, Alabrakataba.
Shabara. Shababa. Shababa. Shabada Ramamamama.
Alakatalakata, Arabaskabrakaba, Ekabalataba, Arapakarato, Arapakaradaba, Arakatalabadiata, Arabaskabrakatalaba, Arapakarabatolaba, Arabaskabaladia, Arapakatolaba.
Ramamamama. Ramamamama. Shabada. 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 Shabada.
Arapakatala, Arapakatalabaria, Arataskabalata, Arakatakabarakatagada, Arakatakayagada, Arakatakayagada,
Yada. Shabadaya. Iparo. Shepe Romasa. Rekipanosa. Ramamamama. Rapapo. Shakapo. Ipaparosa. Rebetuze. Kuriba Diamo. Shabareba. Ramamama. Rebatush. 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 Shadidi. Romomos. Ramama. Ebaba. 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 Shabai. Eaba. Eba. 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 Shabada. Maraba. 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 Shababa. Shababa. Shepeperepereperepe. Shepepereperepe. Shabaraba. Rapapai. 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 Papai, papai. Papai, papai. Papai, papai. Shaba. Shaba. Shabadabada. Rapapaparapa. Rapa. Shabaraka. Shabarababo. Shabarababos. My God arise. My God arise. My God arise. My God arise. My God arise.
Rashanita, Rakateli, Rakateli Teda, Rakatakabalata, Rakatala Brakatalaba, Arabakarabatalia, Elebekeleba, Raganamalinana, Reprantosali, Rakatalagadelebrota, Rekatalia, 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 Rekatakataka Ragada, Rakatakayagadagaragada, Raskabrakatalabaka, Rapashaka Baladash.
Rabarabaro. Arise. Arise. Jabaros. Rabaros. Shabaros. Katika jina la Yesu tumepokea. Katika jina la Yesu tumepokea. Maandiko nasema aombaye aamini kwamba amepokea. Maandiko nasema aombaye upewa. Aombaye upewa. Chochote ulichokiomba right now kinaingia mikononi mwako. Nasema chochote ulichokiomba today kinaingia mikononi mwako. Yeyote aliyekamata cha kwako, natangaza saa hii last judgment kwake kwa jina la Yesu. Yeyote na mikono yoyote ambayo imekamata baraka zako, inazuia baraka zako zisiingie mikononi mwako, I declare judgment on those hands in the name of Jesus. Those demonic hands that uphold your answers, katika jina la Yesu, hiyo mikono sahihi inakamata moto in the name of Jesus. Chochote ambacho kimekamata cha kwako kinaachia right now kwa jina la Yesu. Kinaachia right now katika jina la Yesu. Kinaachia right now katika jina la Yesu. Kinaachia right now katika jina la Yesu. Nasema yeyote aliyekamata baraka yako ambayo ilitakiwa iingie mikononi mwako mwaka huu na haijaingia mpaka sasa, hiyo mikono iliyokamata inaachia kwa jina la Yesu. Nasema millions of money zinaingia mikononi mwako in the name of Jesus. I see millions of money are coming on your hands in the name of Jesus. Millions za pesa zinakuja mikononi mwako katika jina la Yesu. Baraka ya connection njema ambayo ilikuwa inazuiwa. Maandiko yanasema Farao na Wamisri watawafukuza mtoke. Sio mtoke kawaida, mtoke kabisa kabisa. Kesho nitaendelea mistari inayofuata. Maandiko yanasema tena hamtatoka hivyo hivyo. Mtakapokuwa mnatoka hamtatoka kitupu. Nendeni mkatake vitu Kwao. Nenda mkachukue dhahabu kwao. Nasema huu mwaka hamtatoka kitupu. Aha. Nasema huu mwaka hautatoka kitupu. Kesho tutakuwa tunamalizia, sitatoka kitupu. Nasema hautatoka kitupu. Nasema hautatoka kitupu. Sio tu kwamba shetani atakuachia, nasema you will never come out empty handed. Utatoka na vitu katika jina la Yesu. Utatoka na baraka zako kwa jina la Yesu. I don't know about you, but I believe prayer works. Naamini maombi yanafanya kazi. Kama unaamini paza imani katika jina la Yesu. Sema prayer works. Sema maombi yanafanya kazi. Sema maombi yangu yanafanya kazi. Sema maombi yangu yanafanya kazi. Prayer ni kazi. Maombi ni kazi. Yote anayeomba anafanya kazi. Na ndio maana unatoka jasho. Kwa sababu gani? Unafanya kazi. After this prayer, matokeo yataonekana kwako. Hakuna anayefanya kazi asipokee ujira wake. Utapokea majibu ya maombi yako. Nasema utapokea majibu ya maombi yako. Wote unaoona wanafanya kazi juani, mara zote wanaenda wanakaa wanalia kivulini. Utakapokuja Januari next year, hapa hutakaa kwenye jua, utakaa kivulini kwa sababu umefanya kazi. Pokea katika jina la Yesu. Maisha yako yatajaa kivuli cha kimbingu. Hatima yako itajaa kivuli cha kimbingu. When you pray, unakuwa excluded kutoka kwenye maisha ya tabu na kuchoka. Mungu atakupa kustareheshwa katika jina la Yesu. Utastareheshwa na Bwana kwa jina la Yesu. Utastareheshwa na Bwana katika jina la Yesu. Pokea majibu yako ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Ikiwa ni Jumapili yako ya mwisho, inua mikono yako juu mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante kwa sababu I have received what I deserve. Maraboske brande kebarada bahades. Lera tosa di grahanus kabahades. Ratuza telia brante kebarias. Rata kabarande sadia manto rabasia. Mako rabakata mandele badies. Rapakata mandele basai. Makarabasaka mandele basia. Rapakata mandele basai. Karabasaka ma. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Siku ya kesho itakuwa ni Jumatatu na itakuwa Jumatatu ya mwisho ya mwaka huu. Amen. Siku ya Jumanne tutakuwa na mkesha hapa usiku. Tutakesha hapa. Yes, tutakesha. Get ready. Amen. Get ready. Hallelujah. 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 Jiandae kwa ajili ya mkesha. Lakini kesho, siku ya kesho, ibada ya kesho, tutakuwa na ibada maalum ya meza ya Bwana. Usipange kukosa. Usipange kufanya nini? Usipange kufanya nini? Usipange kufanya nini? Ibada ya kesho ya last Monday itakuwa ni ibada ya meza ya, narudia tena, itakuwa ni ibada ya meza ya, tunaposhiriki kwa kunywa damu ya Yesu na mkate ambao ni mwili wa Yesu, maisha yetu hayabaki kawaida, yanajengwa. Tunapokwenda mwaka 2025 tunahitaji kujengwa. Sometimes ukiishiwa nguvu unahitaji upate kinywaji, upate na mkate. Kwa hiyo kesho kuna nguvu zilikutoka, nguvu zilikuisha. Kesho tutakuwa na ibada maalum ya meza ya Bwana. Kwenye meza ya Bwana tunakula chakula. Chakula kinatusaidia kwenda umbali mrefu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwezi wa kwanza kimaalum tutakuwa tunamalizia shughuli zetu za ujenzi hapa. Mpigie Yesu makofi. Ya. Na ningependa neno moja kabla sijashuka hapa. Wewe ambaye unapenda ushiriki kwenye kazi za ujenzi, usikose kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Sema amen. Shiriki kwa fedha yako, shiriki kwa nguvu zako. Amen. Amen. Tunahitaji mchanga, tunahitaji tofali. Hapa tunahitaji zaidi ya tofali 1000. Amen. Tunahitaji mchanga angalau kama tripu za kuanzia, kwa sababu hapa ndani pote panatakiwa pawekwe safi. Angalau trip kama ngapi hapa engineer? Ha? Kote hapa.
10. Okay. Trip kama 10. Kwa hiyo laki moja moja, mtu akijisikia kutoa laki, trip moja 100,000. Amen. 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 Yeah, na ningependa wewe uliyeko hapa ushiriki baraka hizi. Amen. Sema amen. Sema amen. Aha. Kwa hiyo niwape nafasi ya kushiriki. Unayetaka kutoa tofali, unayetaka kutoa mchanga, nyosha mkono. Unayetaka kutoa trip moja ya mchanga, trip mbili, trip tatu, trip nne, nyosha mkono. Kabla sijamaliza, sijashuka hapa. You feel like I want to give to the Lord. Sisi hatulazimishagi kutoa. Kwa hiyo hakunaga announcement 3 4 5. Unayetaka kutoa, inua mkono. Unayejisikia kwamba mimi nataka nitoe ninapomaliza mwaka dhabihu yangu iwe ya ujenzi, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Amen. Mimi nitatoa trip 3. Amen. Nitatoa 3. Amen. Tutakuwa tuna ngapi tena zinabaki? 7. Amen. Karibu. Tofali moja ni 1100. Nataka kutoa tofali 100, tofali 200. Inua mkono juu. Inua, naenda kawamuone kule nyuma. Njoo hapa ambaye umenyosha mkono. Just come here, I want to pray with you. Hizi ni baraka. Amen. Naamini nimejifunza kung'ang'ania baraka za Mungu. So baraka hatubembelezi. Amen. Na hatuwalaani wasiotoa. Ukishaandikisha jina lako, just run here. Kimbia mbele hapa. I want to pray with you. Nataka niombe na nyinyi. Amen. Inua mikono yako juu. Kuna mwingine? All right. Naomba mkono wako mmoja. Bwana Yesu, mikono hii kama inavyojenga nyumba yako, ukajenge maisha yake, ukajenge chochote atakachokifanya. Jenga hatima yake. Usimnyime nyumba nzuri. Usimnyime nyumba ya kupendeza. Katika jina la Yesu aliye hai. Naomba mkono. Kama ambavyo Mungu anajitoa kwa ajili ya kujenga nyumba yako, usimnyime chochote chema. Usimnyime nyumba nzuri. Usimnyime familia nzuri. Anapojenga nyumba yako, kayajenge maisha yake. Kayajenge maisha yake. In the name of Jesus. Kama vile ambavyo Israeli anatumika kwa ajili ya nyumba yako, kuijenga nyumba yako, jenga hatima yake. Awe tajiri akiwa kijana. Awe tajiri before 25. Let him test how millionaires life is. Maisha yake akajae utukufu. Yeye ndiye atakayeleta solution kwenye familia yake, kwa ndugu zake. In the name of Jesus. Maisha yake yakajae nuru, yakajae utukufu, yakajae nguvu, yakajae ushuhuda. Milango ya kifedha ikafunguke. Ukayajenge maisha yake, ukajenge hatima yake. Beautify his destiny. Let his destiny be beautiful. Be beautiful. In the name of Jesus. Hakuna giza mbele yako. In the name of Jesus. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. God bless you. Mungu awabariki sana. Amen. Hongera kwa kuomba. Mshangilie Yesu kwa kuomba. Mshangilie tena Yesu kwa kuomba. Unapopata nafasi ya kuomba sio kitu kidogo. Wangapi wamegundua kwamba maombi ni kazi? Mungu akubariki sana. Amen.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Piga makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Hadi makofi ni wabembeleze jamani. Alright, familia online, Mungu awabariki. Unaweza kumtolea Bwana sadaka yako kupitia namba zinazopita hapo. Tukutane kesho kwenye LGDPP asubuhi na jioni kwenye PPC Prayer and Praise Challenge Day 11. Leo ilikuwa ni siku yetu ya 10 na mtumishi wa Mungu alisema kila siku moja inawakilisha mwezi mmoja tunamtukuza Bwana. Leo tulikuwa tunawakilisha vizuri mwezi wa 10 wa mwaka 2025. Kesho tutakuwepo hapa, lakini amesema kutakuwa na meza ya Bwana, lakini pia yale maombi ambayo tuliyakusanya pastor kisha kesho anakuwepo hapa tunaposhiriki meza ya Bwana.
Kama kumkumbusha Mungu kwa ajili ya mambo yote ambayo tulimuomba, yale mambo matatu ambayo tulisema. Please mtabaki baada ya ibada. Naomba kila mmoja hakikisha unashare matangazo ya mkesha wa mwaka mpya. Hakikisha unafanya hivyo. Uliyekuja na fungu la 10 kimbia mbele. Ukuja na zaka pita mbele tafadhali.